Mai. Babe.
Naam.
Simu inaita huko.
Halo. Naam, naam, naam. Amina, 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 amina. Hey. Lakini mbona imekuwa ni usiku sana? Ah, okay, sawa. Basi kama ndio hivyo haina shida. Mimi nitajitahidi hapa nitoke. Japo nilikuwa sijapangilia kabisa hizo ratiba za kutoka sasa hivi kuja kufanya huduma hapa. Aya, sawa, haina shida. Aya, aya. Sasa mamtu, nadhani umesikia hapa kwa masikio yako. Simu imepigwa, nahitajika kutoa huduma.
Tulikubaliana nini?
Ah, ni sawa, tulikubaliana kwamba leo tukae
Tulikubaliana leo tunashinda wote hapa nyumbani. Hautoki. Aya, vipi kunibadilishia ratiba? Hivi unajua jinsi gani mimi nimekumisi? Zile moment zote tunagombana tunafanya, unajua jinsi gani nilikuwa nimekumisi? Eh? Afu siku umeniahidi unaniambia utoke. Kwa kama ni issue ya hela, sijui ndio kutafuta hela ya kula baba. Mimi mwenyewe nina kiakiba changu tu hapo, tutapika. Kama ni dagaa, nyanya chungu, mlenda, tutapika tutakula, lakini hauendi popote. Alafu huu ni usiku. Unatoka humu ndani, unaniacha na nani babangu? Hivi unajua mimi nina wivu na vitu vyangu. Humu ndani hautoki.
Unachokisema Cindy sio kwamba mimi sijui. Natambua. Sababu hata mimi leo nilikuwa sijapanga kabisa ratiba za kuondoka hapa nyumbani. Lakini huyu kiongozi ambaye amenipigia simu ni kiongozi mkubwa sana pale kanisani. Na mpaka akaamua kunipigia muda huu usiku huu, maana yake hilo ni jambo la dharura. Na mtu pekee ambaye anaweza akalisimamia hili swala maana yake ni mimi Cindy. Na kuomba lisali moja tu nipe. Sawa. Narudi sio muda mrefu. Najua umenimisi, lakini hata mimi pia nimekumisi vile vile. Lakini kwenye hii dharura nakuomba tafadhali. Nipe muda kidogo tu. Nitaenda nitarudi, sawa? Sawa mami. Haya.
Tada!
Cindy, mambo gani unafanya? Naomba funguo niondoke mara moja.
Hauendi popote.
Lakini si nimekuomba. Eh? Usinifanyie hivyo bwana.
Sikupi funguo. Hauendi.
Acha masiara yako bwana. Eh? Hebu naomba funguo.
Amani, hauendi popote.
Nipe, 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 nipe hesabu ya kukokotoa, tuishi milele, jibu nikipata. Nipe, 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 nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe tu. Eh, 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 eh.
Samahani. Nilikuwa namuulizia Cindy, si nimemkuta
Cindy ndo nani?
ni mwanamke fulani hivi ana makengeza kama kidogo, ni mweupe na ana mwili mwili hivi, si yupo?
Sisi hapa hatumjui mtu kama huyo. Labda uliza nyumba zingine huko.
Unajua Cindy mimi ni mke wangu eh? Sasa ameondoka kwa mimi nipo hapa namtafuta. Tafadhali kaka, kama yupo humo mwambie Mudi Mzunguko mpo nje.
Baza, mimi ndo nakueleza hapa sawa. Sisi ndo tunaishi humu. Hatumjui mtu kama huyo anaitwa Cindy sawa. Katafute nyumba za mbele huko. Mbona kwa mbishi? Wewe mwizi nini? Hem, toka basi.
Unajua huyu mimi ni mwanaume mwenzangu. Sasa usinifiche, mimi namtafuta Cindy, mimi nampenda. Nataka arudi nyumbani. Kama yupo tafadhali, namhitaji.
Oh, nenda basi, hatumjui huyo Cindy wewe.
Samahani.
Si mnaishi wenyewe tu. Hamna mtoto wa kike.
Bro, mimi nimezunguka humo kila nyumba ninayopita mimi naulizia Cindy Cindy, naambiwa hayupo. Sasa kama humu ndani Cindy hayupo, atakuwa ameenda wapi?
Vipi bro, kwani wewe kiziwi?
Basi brother, mimi niko nakuomba toka hapo tu ukanisaidia kumtafuta tafadhali kaka.
Nimekwambia hamna msichana yoyote humu ndani. Kwa hiyo changanya miguu yako uondoke. Nimemaliza.
Cindy wangu, Cindy nakutafuta mimi. Cindy nionee huruma, rudi nyumbani Cindy.
Eh? Wewe bado upo? Wewe chizi ni nimtoka. Usiletee uchulo. Wewe mchawi ni. Alafu tukiongea hivi hivi tutakuwa uelewi.
Utaenjoy sana. Najua nimewaza kulifanyia kazi lile wazo lako. Nimefikiria sana, nimeona next week tuende Zanzibar.
Babe, kweli.
Yeah.
Tafurahi sana. Unajua napenda sana Zanzibar na unalijua hilo.
Can you tell me about your experience?
Eh? Experience.
Tia aibu wewe. Hauwezi kwenda kupata kazi kama haujui Kiingereza. Lakini bado hujachelewa. Listen. Ticha Zungu app ni application ya kujifunza lugha ya Kiingereza mtandaoni kwa kutumia njia rahisi kabisa ya lugha ya Kiswahili. Imekuwa ikiwasaidia watu wengi sana ambao walikuwa hawajui kabisa kama wewe, lakini saizi ni mafundi. Hata ukiangalia kwenye application iko link ambayo inaonyesha mashuhuda wa watu ambao sasa hivi wako vizuri. Na sio mashuhuda tu, ina wafuasi wasiopungua 300,000 wanaoiamini na kuikubali kwa sababu pia iliwasaidia. Na kitu kingine usichokijua kuhusu Ticha Zungu app. Ticha Zungu app ndiyo application ya kwanza ya elimu inayoongoza Tanzania nzima.
Na hata mimi manyanya. Am I sound intelligent? Ni kwa sababu ya Ticha Zungu app.
Ino dunia,
Babe, vipi?
Jordan, hapa ndio Tanga eh? Nakuuliza wewe, hapa ndio Tanga?
Kabla sijakujibu, wewe hapo umefuata nini?
Babe, huyu ni nani?
Calm down Agi.
Wewe unajua nikija hapa mimi na wewe tunafuata nini? Umeniona unakwenda Tanga, unakuja na mara zako na vinjari tu.
We mama samahani, mimi sio malaya.
Kelele wewe. Nitakutwanga makofi sasa hivi mbwa wewe.
Suji, naomba tu tukaongelee nje.
Babe, huyu ni nani?
Kelele wewe.
We mama vipi? Kelele kelele muda wote. Huyu ni mpenzi wangu na miaka naye hiyo mitatu na kashatoa kila kitu kwetu.
Jordan, una miaka naye mitatu huyu? Sikiliza nikwambie Jordan. Siwezi kwenda kuongea nje na wewe, nataka malaya wako ajue mimi na wewe tunaongea kitu gani.
Babe, huyu si mama mtu mzima huyu.
Agi, nyamaza! Nielewe. Suji, naomba nipe dakika moja tu kwenda kuongea naye nje.
Sikiliza Jordan nikwambie, umenipiga tukio la kwanza, tumeongea tumeamaliza, unaniona mimi mpumbavu. Leo hii unakuja kunipiga tukio la pili. Hivi unanichukuliaje? Unanionaje mimi?
Nisikilize basi mke wangu.
Nikusikilize nini sasa?
Babe, unamwita huyu mama mtu mzima mke wako mbele yangu?
Agi. Nyamaza. Suji.
Sikiliza nikwambie Jordan. Unataka kujua upande wangu wa pili? Jordan, mimi ni mtu mbaya. Nitakufanya kitu mpaka unaingia chini ya ardhi hutanisahau. Sikiliza nikwambie. Usinifuatilie katika maisha yangu. Sahau. Sasa ole wako nifuatilie katika maisha yangu, ama zako ama zangu. Mbwa wewe.
Lakini ungenisikia.
Kwenda huko, nikusikilize kitu gani utakachoniambia mimi wewe nikakuelewa? Wewe mpuuzi nini wewe?
Sasa mtu hujanisikiliza, hujui hata nilikuwa nataka niongee kitu gani.
Babe, yule si mama mtu mzima yule.
Agi, nitakukanda. Nitakukanda Agi.
Yeye unataka kunipiga mimi kwa ajili ya yule mama mtu mzima, si ndio?
Hivi unashindwa kusoma alama za nyakati? Unashindwa hata kutambua kwamba hapa kuna kitu gani kinachoendelea? Wewe unashindwa hata kuona kwamba kuna kodi gani hapa ziko tofauti? Okay. Sawa, mimi basi nina kazi gani mimi? Huu mwaka mzima nipo tu mimi na wewe tunalala, tunaamka. Nina kazi gani? Au kuna kitu gani? Hiyo safari sio ya Zanzibar, ndako Zanzibar sio wapi? Unaendaje? Hizi bia hapa nalipaje? Hizi bia hapa mimi nalipaje? Unawaza kweli?
Kwa hiyo yule mama mtu mzima ndo anayekupa hela.
Yaani umenishanivuruga kila kitu, yani mood yote imekata ya kuendelea kukaa hapa. Sasa sikia. Nenda nyumbani, acha mimi niende nikayamalize.
Yaani babe unaniacha mimi unaenda kwa yule mwanamke wako?
Nielewe Agi, yule sio mwanamke wangu. Pale ni kazini, ile ni kazi. Sawa? Vyote unavyoona vinaendelea ni pale. Nimekwambia rudi nyumbani. Acha mimi niende nikayamalize. Na uondoke sasa hivi hapa. Ondoka muda huu huu.
Babe.
Agi.
ino dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa yanayonifeli.
Eke, kabla hujatupakulia si chakula, hebu mpakulie Mati.
Shangazi. Hivi kwa nini mtu anakaa ndani kama kafiwa? Si atoke nje? Kwani tuna msiba hapa?
Wewe naye punguza mdomo, hebu mpelekee chakula.
Mtu anakaa ndani kama kafiwa. Kama jambo lishatokea si lishatokea. Unamdekeza.
Mati chakula. Mati. We Mati. Shangazi!
Nini?
Mati. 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 We Mati.
Mati. Mati.
Mati.
Mati.
Mati. Mati. Mati.
Mati.
Mati.
Mati.
Mati.
Amefanya nini?
Mati. Mati.
Mati.
Mati.
We Mati. Mati.
Mati.
Mati.
Mati. Mati.
Mati.
Hapana, usifanye hivyo Mati. Please. Nakuja, I'm coming. You know that I love you, right? Yes. No, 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 no. Yes, I love you, Mati. No, Mati. Please don't do this. I love you. Please. Hey.
Manyanya.
Mati.
Manyanya.
Can you tell me about your experience?
Eh? Experience.
Tia aibu wewe. Hauwezi kwenda kupata kazi kama haujui Kiingereza. Lakini bado hujachelewa. Listen. Ticha Zungu app ni application ya kujifunza lugha ya Kiingereza mtandaoni kwa kutumia njia rahisi kabisa ya lugha ya Kiswahili. Imekuwa ikiwasaidia watu wengi sana ambao walikuwa hawajui kabisa kama wewe, lakini saizi ni mafundi. Hata ukiangalia kwenye application iko link ambayo inaonyesha mashuhuda wa watu ambao sasa hivi wako vizuri. Na sio mashuhuda tu, ina wafuasi wasiopungua 300,000 wanaoiamini na kuikubali kwa sababu pia iliwasaidia. Na kitu kingine usichokijua kuhusu Ticha Zungu app. Ticha Zungu app ndiyo application ya kwanza ya elimu inayoongoza Tanzania nzima. Na hata mimi Manyanya, am I sound intelligent? Ni kwa sababu ya Ticha Zungu app.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo